Katika kuumaliza mwaka, vivutio mojawapo ambavyo vimefanywa na shirika la anga la ESA limefanikiwa kufanya mambo makubwa sana ambayo ni pamoja na kufanikisha misheni zao za kurusha vifaa au tuseme wachunguzi wakubwa wanaoenda kuchunguza dunia pamoja na anga la juu. Shirika la ESA limeuaga mwaka wa 2021 na kusema kwa heri, mwaka ambao ESA ilifanikiwa kwa mara nyingi kuendelea na shughuli katika hali ngumu ya kimataifa. Kama tunavyofahamu, dunia iko katika wimbi la COVID-19. Hiyo ilikuwa ni changamoto mojawapo ya kuifanya shirika la ESA liweze kuteteleka, lakini kutokana na misingi imara iliyopo katika shirika hilo la anga, wameweza kufanikiwa kwa kiasi kilichostahili kuweza kufanya misheni zao kwa ubora zaidi. Wamefanikiwa kuunda tume au kuunda umuhimu katika nyanja ya anga ya Europa, ambapo wameweza kuungana na kutengeneza shirika moja ambalo linaitwa Europa la Uingereza, ambalo limekuja kuijumuisha na kuungana katika shirika la ESA. Kama kawaida, ESA imekuwa mstari wa mbele katika sayansi na misheni kadhaa za sayansi zikiwa ambazo zipo njiani zikielekea katika maeneo husika zikienda kufanya uchunguzi wa anga, na zingine zikiwa ndo zinatayarishwa kwa ajili ya kupelekwa juu angani. Mojawapo wa misheni ambazo ziko tayari kwa safari ya roketi ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya kurushwa ni pamoja na BepiColombo, Solar Orbiter, JUICE na ExoMars. Na sio kumaliza mwaka kwa uzinduzi ambao unatarajiwa kuja wa satellite ambayo itakuwa kubwa zaidi itakayorushwa kwa mwaka 2022. Baada ya mafanikio ya kuisafirisha darubini kubwa ya nafasi ya James Webb, mpango wa Ulaya wa Copernicus unaendelea kuwa mfumo mkubwa zaidi wa uchunguzi wa dunia, na ESA inatayarisha misheni kadhaa zaidi ya uchunguzi wa dunia. Mnamo mwaka 2021, mwanaanga wa ESA Thomas Pesquet alieleza misheni yake ya Alpha alipokuwa kiongozi katika kituo cha ISS kilichopo katika shirika la anga. Baada ya Thomas Pesquet kuwa kiongozi katika kituo cha ISS kilichopo juu angani, na Matthias Maurer alianza misheni yake ya Kismet Kiss ikielezea hadi ya mwaka 2022. Walipokuwa wakimwaga Professor John Waters, mkurugenzi mkuu mpya alichukua usukani wa ESA na kumkaribisha Dr. Joseph Aschbacher na nia yake ya kuharakisha matumizi ya anga katika Ulaya. Wakati huo huo, roketi ya hivi punde ya Vega C Ilifungua njia ya mpito kuelekea Vega C na padi mpya ya uzinduzi ya Ariane 6 ikiwa inatayarishwa na kutengenezwa kwa ajili ya kurusha vyombo ambavyo vitakuwa vinaenda kwa mwaka 2022. Kama tunavyofahamu, James Webb Telescope ilirushwa na Ariane 5, lakini Ariane 6 imeanza kutengeneza yadi yake ambayo itaanza kurusha vyombo vitakavyoenda juu angani kwa mwaka 2022. Ni mimi wako mwandaaji naitwa Ezra Robert, ni ambaye nakuletea sayansi ya anga kwa lugha ya Kiswahili hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza like katika video zetu, share kwa marafiki kwenye magrupu ya social medias, na pia hapa utaendelea kupata elimu hii kupitia lugha ya Kiswahili. Tukutane katika kipindi kinachofuata. Bye bye.